Mabosi, mabosi, naomba tuelewane. Unachukua dada wa traditional alafu unataka akupe huduma ya professional, unaanza kusema hawana lolote, hakuna mafunzo yoyote wanayofanya, maneno yanakuwa mengi, wakati wewe umekimbilia chipu, alafu unataka huduma za gharama za juu, unataka level za juu za huduma. No, mambo yaendi hivyo. Ndio maana sisi unapoomba dada tunatangulia kukuuliza una majukumu gani na hayo majukumu unataka yatekelezwe katika level gani. Tunapokuuliza huyu dada unataka katika utendaji wa hizo kazi zake, unataka yule ambaye huhitaji kumsimamia, unahitaji mtu ambaye atafanya hizo kazi zako katika level ya juu kabisa. Tuna wateja wachache, yuko peke yake, lakini anakuambia niletee super professional. Mimi nataka nyumbani kwangu bana niwe kama niko hotelini. Sio, unaelewa? Sasa waajiri wengi au mabosi wengi wanakimbiliaga kusema tu nyumba yangu haina kazi, kwanza niko mimi tu na mume wangu na mtoto mmoja. Yaani hapo anaona sio kazi. Sisi hapa huduma yetu na tunachojaribu kuki innovation ambazo tunajaribu kuzileta kwenu ni kwamba sasa hivi tunakwenda na level ya quality ya kazi na huduma. Kwa mtu ambaye anatusikiliza vizuri, anasikia sana tunapozungumzia neno huduma, huduma. Wadada tunawafundisha sana kujua kwamba wanapokuja hapa wanatakiwa kusave. Na mtu ambaye kichwani kwake anajua kabisa nimekuja hapa kuhudumia, maana yake atajua, yani ufanyaji wake wa kazi uko tofauti, kwa sababu anajua yuko pale kwa ajili ya kusave. Na akikusave vizuri ukaridhika, that's how hata yeye atapata hela vizuri, yani atapata hela ambayo anajisikia amani nayo, lakini vile vile unaweza hata ukampa tip, bonus, ukamwongezea hata mshahara. Sisi tumeshafanya utafiti wetu wa muda mrefu na kugundua kwamba mabosi wengi walikuwa wanahitaji, kuna mabosi ambao wanahitaji huduma nzuri, lakini bado wanaitaka kwa wadada ambao hawawezi kutoa hiyo huduma. Hapo ndipo tulipo introduce hizi category kwamba kuna professional, unataka huduma nzuri, no problem, hela yako tu. Mbona huduma nzuri zipo? Kwa hiyo tuka introduce professional, tuka introduce smart level. Sio professional manake hawa hawajasomea hizi kazi, but smart kwamba ni watu ambao wanaweza kujiongoza, kujisimamia, hawahitaji kuelekezwa kila dakika, kurudia mambo yale yale. Then kuna traditional, wale ambao walizoeleka, tunawakochi lakini hawawezi kufanana na smart wala na professional, hawawezi, watabaki kwenye level yao ya traditional, lakini kuna namna tunaendelea kuwa brush na kuwasaidia, kuwa guide. Wana of course wako tofauti, lakini sio utofauti mkubwa wa wewe kutuagiza traditional alafu akifika nyumbani kwako unaanza kumtreat kama vile yeye ni professional. Huko kazini kwenu, huko ofisini kwenu, huko kituoni kwenu, si tumesikia mnafundishwa nyinyi. Wakati mtu ni traditional umeagiza, hata kama anafundishwa vipi hawezi kufanana na level ya professional. Please. Kwa hiyo naomba mabosi tuelewane. Kwanza aina ya mabosi wa staili hiyo sisi tusingependa kuwahudumia kwa sababu it's a lot of stress. Hii kazi yenyewe tu ina stress. Kuweza kuwacoach hawa watu, kuwaweka katika mstari waweze kuja kufanya kutoa huduma nzuri kulingana na level yake. Huduma nzuri lakini kulingana na level yake. Don't forget umeagiza traditional. Traditional ni mtu ambaye anahitaji supervision, lazima umuelekeze na lazima uwe unamtrain. Huyu sio mtu ambaye anakuja anajua kila kitu. But sisi tuna culture yetu ya utendaji wa kazi ambayo hiyo ni lazima awe ni traditional, ni smart, ni professional, ni lazima ajifunze culture ya huduma, ya utoaji huduma, tena huduma ambazo ni huduma ambayo yani ina ni si nisemeje, yani ndio maana napendaga sana wadada kuambia baraka zao ziko kwenye mikono yao. Tunapenda sana kusema Mungu atubariki, lakini wewe unapoenda kufanya ile kazi unaifanya kwa uaminifu. Napenda sana hicho kitu kwa sababu that is what I believe. Kwa hiyo wadada wanaopita hapa, hiyo ndio culture ambayo nataka niwaambukize, wajue kwamba watakapofanya kazi kwa uaminifu, kwa uwezo wao wote, kulingana na kiwango chake, either ni traditional, ni smart, ni professional, hivyo ndivyo Mungu atakavyombariki. Ya, lakini wewe usilazimishe traditional awe smart au awe professional. Kwa hiyo kama unataka dada kwetu, kwanza unatuambia majukumu yako na je, unataka huduma hiyo itolewe kwa level gani? Kama ni level ya kumfanyia supervision, no problem, tutakupa traditional. Kama ni level ya unataka dada ambaye ataweza kujisimamia, kujiongoza mwenyewe, tutakupa smart. Kama unasema bwana, mimi I want to invest in my family, nataka mtu ambaye Kama ni chakula kinakuja kiko safi, kama ni usafi, nyumba imesafishwa kiukweli ukweli, kama ni malezi ya watoto, oh, nataka yani that super professional, no problem. Na watu wani hela zinatafuta za kazi gani? Tunatafuta hela ziturahisishie maisha, tuwabless watu wengine, right? Lakini kwa wao sio for free, kwa wao na wao kuturahisishia maisha yetu. Tunawabless kwa kuwalipa, lakini na wao wanatubless kwa kuturahisishia maisha. That's how life is. Hivyo ndivyo ambavyo tunahudumiana, na hiyo ndio kanuni ambayo Mungu ameiweka hapa, na kusaidia na wewe unanisaidia, na kusaidia majukumu yako, wewe unanisaidia pesa, maana mimi nina shida ya pesa, lakini wewe una shida ya mtu wa manpower, mtu wa kukusaidia. So mabosi, tafadhali, kama unataka huduma na sisi, unaanza kutuambia una majukumu gani, then tunapokushauri kwamba kwa majukumu yako anakufaa professional, maana yake tunakupa ule uelewa wa ni mtu gani ambaye ataweza kufanya majukumu yako bila wewe kukupa stress, au smart ndio atakaye kufaa kwa sababu uko busy au una time, hata kama uko hapo. Kwa mfano mimi am working from home, I don't have time. Mimi muda wangu mwingi natumia kwenye kazi zangu hizi za content za kuwaempower wanawake. I have to read, I have to study, natakiwa nisome nijifunze. Kwa hiyo muda wa kwenda kuparangana huko jikoni huko na kuanza kupika na kufanyaje, I don't have, yeah? Nikipita ni kwenye content wa dada, please make sure mnapita hapa, mnaelewa culture yetu, taratibu zetu, utendaji wetu wa kazi, ili mnapoenda kwa mabosi wenu mwende mkadeliver the good service ambayo mimi ninaihubiri kila siku kwenye content, na nyie lazima muadapt hicho kitu. Sana sana hizo ndio kazi ambazo nafanya, lakini zile nyingine ambazo ni za nyumbani kwangu, kuna watu nimewahaya kwamba tunabadilishana, huwa nahitaji kipato na mimi nahitaji watu wa kunisaidia baadhi ya majukumu, right? So wewe ni bosi wa staili hiyo, maanake hutaki shida, yani unataka pesa ambayo Mungu amekubariki na wewe ubariki watu wengine, lakini kwa kukusaidia baadhi ya majukumu. Then unataka mtu proper, sio tu ili mradi, kwa sababu ulizoea kuagiza dada kijijini, hey, kuna dada wapi huko, si Iringa wapi wapi wapi, hey, jamani Mwanza kapatikana, sijui kwa dada. Kama unataka kuendelea kubaki na hiyo stress, well and good, no problem. But hapa tunataka wale watu wanasema, you know what, hela kwani natafuta ya kazi gani? Natafuta hela za nini? Si zinirahisishie maisha. I need a good dada, nahitaji a super professional dada ambaye atakuja kufanya majukumu yake. Mimi sihitaji kufuatana naye, na nahitaji mtu ambaye akiserve chakula na serve chakula kitamu kizuri. I need a smart dada ambaye anajielewa, msafi, anajitambua, anajua yuko kazini, respect, yani hivyo, yani sio tena yale mambo ya nani leta leta nimetuma nauli nimetuma no, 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 no. Kama bado unaendelea kubebana na hizo stress, well and good, lakini mimi sasa that's where mimi nakuja kwamba nikurahisishie. No more nimetuma nauli, tena nauli yenyewe wamechikichia nayo nauli yenyewe dada mwenyewe amekuja, sijui kafika Ubungo, sijui kwa Magufuli wapi, haonekani, sijui alikuja kweli hakuja, hujui. Anyway, there is a lot of drama. Kuna drama nyingi sana kwenye uagizaji wa dada na nini, but ukija kwetu unafunga mwaka mzima, tunafunga ndoa ya mwaka mzima, na katika kipindi chote cha mwaka mzima tunawasiliana, any challenge tunafanya follow up, tuna hizi semina unazoona kuhakikisha kwamba wewe una peace of mind. So that need money. Unahitaji hiyo peace of mind, you pay us, unatulipa, tunakupa peace of mind. We give you dada. Dada akileta akijifanya na yeye anajitoa fahamu, ajielewi, tunamweka pembeni, tunakupa mwingine. Yaani hapa tunakuuzia peace of mind kwenye upande wa dada. Pata dada mzuri, dada ambaye atakupa huduma nzuri, maisha yanaenda. Kwani mwisho wa siku jamani, we are here to live, sio to struggle. Hatujaletwa hapa kwa ajili ya kustruggle. So I hope mabosi mtakuwa mmenisoma, mmenielewa. Karibuni sana.